Hii inayowakuta kina mama ya kwenda kukopa hapa, nimesikia kuna kitu tunasema kausha damu, yaani unakopa 100,000 alafu kila siku unatoa 30,000. Sasa hii naomba nitoe kauli na niagize serikali kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, naiomba serikali iziangalie taasisi zote zinazokopesha zizingatie kanuni na masharti ya kukopesha ili isiendelee kuumiza wananchi. Sisi kama chama wenye serikali hatutakubali taasisi zinazokiuka taratibu. Taasisi zote zinaongozwa na sheria mama ya Benki Kuu, na sisi tunatoa maelekezo kama chama, tunaomba taasisi hizo zifuate. Zinazofanya biashara za kijanja kijanja hizi, na sidhani kama zimesajiliwa na zimepata uhalali huo, basi tunaagiza serikali ishughulike mara moja. Sitamani tena kusikia ya malalamiko, na nadhani serikali ipo na serikali inasikia. Watu wa Mungu, mimi niwaombe tuendelee kuungana, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kufanya kazi zetu kwa nguvu zote ili nchi yetu iendelee kuwa na utulivu na amani. Kubwa zaidi, tutekeleze ile azma ya Mheshimiwa Rais. Alizindua programu hii mwaka jana mwezi wa 11, nimeona hapa, ya kupunguza matumizi ya kutumia nishati chafu. Tuende kwenye teknolojia ili nchi yetu tuondokane na mabalaa na changamoto mbalimbali. Wataalamu hapa wamesema, mimi sitaki kurudia, lakini ninyi wote ni mashuhuda. Taifa letu sasa limeendelea kupata majanga mbalimbali, lakini ukifuatilia unakuta ni athari ya uharibifu wa mazingira. Tumeona wenzetu kule wengi wameumia, wamepotea. Nadhani ninyi wote ni mashuhuda. Naomba sasa hii yote tuunge mkono juhudi za serikali ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Lakini tunapoenda mwisho wa mwaka huu, taifa lolote imara, kina mama naamini ni nguzo imara ya taifa. Niwaombe watu wa Mungu, ninyi nyote kwa umoja wenu, cha kwanza ni wasiini muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kina mama kama kina mama, ni mama mwenzetu, anatuwakilisha na anaongoza taifa. Lakini kuongoza taifa kama hili si jambo dogo, si kwa fikra na uwezo wa kibinadamu, ni kwa uwezo wa Mungu. Basi niwaombe watu wa Mungu, msimsahau mama mwenzenu usiku na mchana, kumweka mikononi mwa Mungu ili aendelee kutuongoza kwa utulivu na salama. Lakini la pili, tuendelee kuliombea taifa letu. Tunaenda mwisho wa mwaka hapa, ninyi wote ni mashuhuda. Kumekuwa na matukio mengi, maajali, majanga. Hebu tuendelee kumwita Mungu ili nchi yetu iendelee kuwa na utulivu na amani.